Subscribe, like na comment.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام.
حاضر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم Muhammad. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad. صلوات الله وسلامه عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa hii ya kuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tukapata fursa ya kukumbushana yale yaliokuwa wajibu kwetu na hasa kutazama tafsiri ya Qur'an. Leo insha Allahu Ta'ala katika darsa hii nitazungumza mada, lakini mada yenyewe itashikamana na baadhi ya aya katika Qur'an, na mada yenyewe ni juu ya ahadi tuliyoichukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi sisi binadamu tulioichukua kutoka kwa Mwenyezi Mungu sote, ndio maudhui yangu hayo. Kuna sura nne takriban ambazo nitaeleza aya zake ili zifungamane na mada hii. Sasa hapa pana umuhimu mkubwa, kwa sababu ukiniuliza kwa nini mada hii ni muhimu, kwa nini mada hii ya kuchukua ahadi ni muhimu, nitasema kwa sababu leo tulipofikia sisi sote binadamu tumeisahau ahadi hiyo, na kwa kusahau kwetu ahadi hiyo imetupelekea tuwepo katika ghafla, kughafilika, heedlessness, forgetfulness. Na tukishakuwa katika hiyo ghafla, basi ndo tumefeli. Sasa ili tusifeli, ili tusianguke, ni lazima tukumbuke. Ndo hatua ya kwanza muhimu kabisa. Lakini hata kule kujua kwenyewe kama sisi tulichukua hiyo ahadi pia hatujui, tuko katika dhulumat. Kwanza hatujui, na hatujui kama hatujui. Sasa hapo pana mushkili mkubwa. Labda baadhi yetu na hususan maulamaa wanalijua hilo, kwa hiyo tunataka na sisi tuwe katika wenye kujua. Sasa insha Allah tutazungumza mada hiyo ya ahadi tulioichukua kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutatazama baadhi ya sura katika Qur'ani na hali kadhalika katika hadithi, na tutazame tafsiri ya aya hizo na hadithi zinasemaje. Kwa kuanza tuanzie pale tunapopajua, halafu tuelekee tusipopajua. Maulamaa wa tarbia katika lugha ya Kiarabu, au tuseme wanasayansi wa malezi ya jamii na hasa walimu, wanasema unapokuwa unasomesha somo, anzia kusomesha pale wanafunzi wanapojua, toa mifano inayojulikana ili ufikie mahala wasipopajua. Ukianza kutoa mifano wanayoijua, itakuwa ni rahisi kuwapeleka wasipopajua na watakuwa na wewe. Lakini ukianza na mifano ambayo hawaijui, basi ni mushkili, unaweza ukawapoteza na hata inawezekana msielewane kabisa. Na sisi hali kadhalika tukiwa ni wanafunzi, na hasa wanafunzi wa kitabu kitukufu Qur'an, tuanzie pale tunapopajua. Katika sura ambazo tunazozijua, tunazozisoma mara kwa mara, tulizozihifadhi ni sura Yasin. Kwa hiyo tuanzie hapo kwenye Yasin kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii Katika aya ya 60 sura Yasin, sura ya 36 aya 60, anasema bismillahir rahmanir rahim, alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Alafu aya 61, wa an'buduni hadha siratun mustaqim. Sasa tunaanzia hapa. Mwenyezi Mungu anasema alam a'had ilaikum ya bani adam. Je, kwa tafsiri nilokuwa nayo hapa ya Sheikh Mayunga anasema, je, sikukuagizeni enyi wanadamu msimwabudu sheitani, hakika yeye ni adui aliye dhahiri kwenu. Na aya inayofuata 61, wa anibuduni hadha siratun mustaqim, na kwamba mniabudu mimi, hii ndiyo njia iliyonyooka. Wacha twende kwa neno kwa neno katika tafsiri hii tuione wazi ile picha iliyokuweko. Alam, hivi mimi sikuchukua ahad ilaikum, ahadi kutoka kwenu. Mwenyezi Mungu hivi mimi sikuchukua ahadi kutoka kwenu nyie binadamu, ya bani Adam, enyi binadamu. Ahadi yenyewe inasemaje? Alla, msi taabudu shaitan, msimuabudu shaitan. Kwa nini? Innahu, hakika yeye huyo shaitan, lakum, kwenu nyinyi, aduwun, ni adui, mubin, aliyekuwa wawazi, adui yuko dhahir, adui ambaye hajifichi. Ala, sasa mbona mara nyingine tukifanya vurugu vurugu tunasema bwana sheitani huyo aduun mubin, yuko wazi, lakini mbona tena tunamsingizia yeye? Kwa sababu tungemuona tungemkimbia, lakini kwa sababu hayuko wazi inakuwa sasa tunamkumbuka pale tunapokuwa tumeteleza. Sasa huyu aduu mubin vipi? Angelikuwa ni adui wa wazi yuko mbele yetu, tungesema ah, huyu hapa sheitani, wacha niende hivi, yeye anakuja hivi na mimi nakwenda kule. Lakini Mwenyezi Mungu anasema huyu ni aduu mubin. Kumbukeni tangu mwanzo alipomtoa baba yenu na mama yenu katika pepo, huyu aliahidi kuwapoteza nyie nyote. Huyu ni adui yenu, msije mkamsahau, hata kama hamumuoni yeye na watoto wake, lakini yeye anakuoneni. Kwa hiyo kuweni na tahadhari. Sasa lakini kwa mafungamano ya maudhui yetu, Mwenyezi Mungu anasema sisi tulichukua ahadi kwake. Hapo ndo tunapopataka. Hii ahadi tulichukua lini? Hivi kweli jamani, ndugu zangu, tukiulizana sote hapa, kuna mtu anakumbuka hii ahadi kwamba sisi tulichukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa Qur'ani tukisoma tunasema sadaqallahu al-aliyul azim, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema kweli. Amesema kweli, tumechukua ahadi. Na nyie ahadi hamkuikumbuka au hamuikumbuki? Ya, ndivyo ilivyo kwamba hii ahadi ni ahadi gani, tunaweka kwanza pembeni hapo. Na ahadi yenyewe Mwenyezi Mungu anasema wa anibuduni, na mniabudu mimi, hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Kwa hiyo tukifunga hapa katika hizi aya mbili ni kwamba kuna ahadi sisi tulioichukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ahadi yenyewe ni ya kutokumwabudu sheitani. Je, sisi huwa tukifikia mahala tukaabudu sheitani? Naam. Nini maana ya ibada? Kumtumikia. Maana sahihi ya neno ibada ni kumtumikia, iwe tutamtumikia Mungu au tutamtumikia sheitani, ile ni ibada. Na Mwenyezi Mungu sisi anapotuambia kila mkiwa mnaswali katika swala zenu msome Suratul Fatiha, ni kutukumbusha iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Manake wewe tu ndiye tunayekutumikia 24 hours, 24/7, masaa 24 siku 7 katika wiki, sisi tunamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifahamu ibada hii hivi, itakuwa si ngumu kwetu kuelewa uzuri wa Uislamu. Tutakosa kuufahamu uzuri wa Uislamu tukidhani ibada ni kuswali, ni kufunga, ni kutoa zaka, ni kwenda hija na sadaka na mambo mengineyo. Alafu masaa yale mengine tunafanya nini? Tuko tuko tu.
Lakini ibada ni kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unachokifanya ukiwa na nia ya qurbatan ila Allahi ta'ala, unafanya ibada. Hapa sasa hivi mmekaa mnasikiza darsa, ikiwa nia yenu ni kusikiliza darsa qurbatan ila Allahi ta'ala, lillahi ta'ala, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, unapata thawabu. Nia yako ikiwa ni kwenda kumtembelea mama yako, shangazi yako, ndugu yako mgonjwa hospitali kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, unafanya ibada. Usione umepoteza bado. Ukiamua mimi nimechoka, wacha nilale ili nipumzike, nikiamka niwe na nguvu za kufanya ibada, ile pia ni ibada. Na kila kitu unachokifanya kiwe ni ibada. Na ndio akatokea sahaba mmoja wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume alipokuwa anasema uwe na nia nzuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika kila unachokifanya, yule akasema hata kula na kunywa na kulala. Mtume akasema naam, hata kula na kunywa na kulala ikiwa unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni ibada. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bila shaka kuna akhlaki zake, taratibu zake, desturi zake, na ndio ikaja katika hadithi ya Mtume juu ya mwezi wa Ramadhani, wanaumukum fihi ibada, na kulala kwenu nyie ndani ya mwezi wa Ramadhani, mchana wa mwezi wa Ramadhani pia ni ibada. Lakini isiwe sasa ni tukiamka tukawa system yetu tumeipanga ya the whole day mimi nitalala tu kwa sababu shekhe kasema ni ibada. Ina desturi na taratibu zake na akhlaki zake. Umechoka, unataka kuamka na nguvu mpya ya kufanya kazi za Mwenyezi Mungu, tia nia, lala, ibada. Na ndio maana pia pakapendekezwa ukiwa unalala, lala na udhu, usilale katika ghafla. Tawadha, siku za mwanzo tabu, lakini baadaye utazoea. Ukilala namna unalala katika ibada. Sasa tukirudi hapa, Mwenyezi Mungu anasema wa anibuduni hadha siratun mustaqim, mkiniabudu mimi basi hii ndio njia iliyonyooka, yani mkinitumikia mie. Katika aya ya 7, katika sura ya 7, Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu sasa hapa anatuwekea wazi katika aya 172. Anasema katika aya hii ya 172 ya sura ya 7, sura Al-A'raf, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Hii aya ni muhimu sana katika kutukumbusha ahadi tuliyochukua kwa Mwenyezi Mungu. Inasemaje? Wa idh akhadha rabbuka, nakumbuka Mola wako alipowaleta katika wanadamu kutoka migongoni mwa kizazi chao, na akawashuhudisha juu ya nafsi zao, je, mimi sio Mola wenu? Wakasema ndiye, tunashuhudia kuwa wewe ndiye Mola wetu. Msije mkasema siku ya Kiyama, hakika sisi tulikuwa tumeghafilika nayo. Sasa hapa ndo hapo niliposema tunatakiwa tukumbuke hiyo ahadi yenyewe. Maneno kwa mwelekeo mwingine tena, wa idh, nakumbuka pindi, akhadha, neno akhadha Kiarabu ni nini? Kuchukua, sio? Nakumbuka pindi akhadha rabbuka, Mola wako alipochukua. Alichukua nini? Min dhurriyat min bani Adam, kutoka kwa bani Adam. Mwenyezi Mungu alichukua kutoka kwao, min dhuhurihim, katika kutoka kwa migongo au migongoni mwa kizazi chao, dhurriyatahum, wa ashhadahum, akawashuhudishia au akachukua ahadi kwa maana ya kwamba wao wako mbele yao wanashuhudia. Sasa hii hapa kidogo ni ngumu. Mwenyezi Mungu anasema palikuweko wakati ambapo sisi alituweka mbele yake Na sote tukachukua hiyo ahadi, na ushahidi upo. Na ahadi yenyewe ni nini? Alastu birabbikum. Mwenyezi Mungu alituuliza swali hilo, je, mimi siye Mola wenu nyie? Sote sote sote, yani sisi na walokuwa kabla yetu na watakaokuja baada yetu, vizazi vyetu, tulichukua ahadi hiyo. Akatuuliza alastu birabbikum, tukamwambia naam, bala. Qalu bala, wakasema ndiyo. Sisi sote tukasema shahidina, tunashuhudia hivyo kuwa wewe ndiye Mola wetu. Sasa Mwenyezi Mungu akasema baada ya kuchukua ahadi hii, alla taqulu yauma alqiyama, msije mkasema siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi hii ahadi Bwana Mungu tumeisahau. Hapa pazuri, kwa sababu ikiwa mimi na wewe Mwenyezi Mungu wetu alichukua ahadi hii kwetu, mbona leo hatuikumbuki hii ahadi? Hii ahadi, ahadi gani hii ambayo ameizungumza katika sura Yasin aya 60 na hapa katika sura Araf aya 172? Na sisi tulikubali tukasema bala. Na katika lugha ya Kiarabu, acha tuingie kwenye lugha kidogo. Linapokuja neno laisa, alaisa, alastu, alasta, alasta, alasti, ni kuuliza hivi sivyo? Jawabu si naam. Tukiulizwa hivi sivyo hivyo, tukasema ndiyo, manake ndivyo, sio hivyo. Hata katika Kiswahili sio sivyo hivyo bwana. Sasa sisi Kiswahili chetu cha haraka haraka usema ndiyo, sivyo hivyo, ndiyo, manake sivyo hivyo. Lakini sivyo hivyo ilitakiwa tuseme bala kama ilivyo katika lugha ya Kiarabu, au hapana. Hapana manake sivyo hivyo. Tukisema ndiyo ndio tushakubali kwamba sivyo hivyo. Hata katika lugha ya Kiingereza tukisema do you mind, kwa kifupi tu do you mind, akija mtu akasema bwana nataka kufunga dirisha, do you mind, ukisema yes maana yake nini? Una mind, sio? Lakini ndio lugha tunayotumia sie. Do you mind? No, not at all. No, hapana, si mind. Kwa hiyo atafunga dirisha. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sisi, alituuliza yeye, je, mie siye Mola wenu? Sisi tukasema bala. Tungesema ndiyo, tungesema we sio Mola wetu, astaghfirullah. Lakini tukasema naam, bala, bala, kwa maana ya bala, wewe ndiye hasa Mola wetu. Akasema basi msije siku ya Kiyama mkasema nyie mmesahau ahadi hii. Sasa tunauliza maulama wa tafsiri, jamani, mbona sisi hatuikumbuki hii ahadi? Sijui, nauliza tena mara ya pili, jamaa, kuna mtu anakumbuka hii ahadi kwamba siye huko katika ulimwengu huo mwingine tulichukuliwa hii ahadi? Kwanza huu ni ulimwengu gani? Maulama wa tafsiri wanatuambia, kama Alama Tabatabai katika Tafsirul Mizan anasema, sisi kabla ya kuja katika ulimwengu huu tulikuwa katika ulimwengu mwingine unaoitwa ulimwengu wa Alastu. Ulimwengu wa Alastu ndo huu tulipochukua ahadi, na hii ni kabla ya sisi hatujafikiriwa hata kuumbwa. Palikuweko maumbile yetu au kuumbwa kwetu katika ulimwengu huo mwingine, na ulimwengu huo tuliahidiwa tutakuja kuishi duniani na tumwabudu Mwenyezi Mungu, na sisi tukakubali. Lakini baada ya kufika duniani tukasahau hiyo ahadi. Tukisahau manake tumeghafilika. Sasa tukighafilika ndo pale tunaweza kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kirahisi. Maana ikiwa mtu amekumbuka ahadi na akawa siku zote anaifanyia kazi, hawezi kutoka, lakini ukishaisahau basi umeisahau. Sasa tukiuliza kuna step gani au ngapi katika kuumbwa kwetu, tunaanza na hii tulokuweko au maisha yetu. Tunaanza maisha yetu ni haya duniani. Turudi nyuma kidogo. Kabla ya hapa duniani tulikuwa wapi? Tulikuwa katika matumbo ya mama zetu. Kabla ya pale tulikuwa wapi? Tulikuwa migongoni mwa wazee wetu. Kabla ya hapo tulikuwa wapi? Tulikuwa katika ulimwengu mwingine unaitwa alamu dharra, ulimwengu ambao sisi wenyewe hatuufahamu. Sasa huko kwenye huo ulimwengu ndo tulipochukua hii ahadi ambayo leo hii tumeisahau. Lakini safari yetu inaendelea. Hapa tulipo tutakufa. Tukishakufa tutakuwa katika makaburi yetu. Ule nao ni ulimwengu mwingine unaitwa alamul Barzakh. Alamul barzakh tutakaa miaka tutakayokaa, kisha tutakapofufuliwa ndio sasa tutakwenda katika hiyo akhera kuhukumiwa, ima peponi au motoni. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa peponi insha Allahu Taala. Sasa hapa katika swala hili maulamaa wa falsafa philosophy wameingia wakazama, kila mtu akazungumza habari yake, wakazungumza habari ya ulimwengu huo, namna gani tulivyoishi huko. Moja katika mambo ambayo wenyewe wana falsafa wakitolea mfano, wanasema mara nyingine wewe ukitembea unakutana na mtu humjui, au mtu kaja mgeni, ima katika ile kumtazama, kumuona na kusalimiana naye, roho yako mara nyingine humkubali moja kwa moja, kaona huyu bwana, naona kama naelewana naye, mara ya kwanza mmekutana naye. Lakini mwingine hutokea ukaona huyu hajakukosea chochote wala hajakufanyia ubaya wowote, lakini unaona huyu mimi sielewani nayo mara ya kwanza. Sasa nini kilichotokea pale? Wewe umekutana na mtu mara ya kwanza umempenda, umekutana na mtu mara ya kwanza kidogo unajiweka pembeni. Kitu gani kilichotokea? Maulama wa falsafa wanasema katika ulimwengu huo wa Alasto pale tukiishi katika jamii kama hivi sasa, palikuweko kugombana, kuelewana, urafiki, lakini hatuukumbuki ulimwengu huo. Sasa huu wa sasa hivi tukija tukakutana na hao watu ndo wanatukumbusha kule, huyu kama namjua, nimemzoea, ni kule katika huu ulimwengu wa Alasto. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anachosema ni kwamba hapa tunapokaa duniani ndio tukumbuke kwamba huu ulimwengu tuliokuweko sio huu tu, bali kuna na mwingine ambao uliokuwa umetokea kabla ya hapo. Sasa twende katika Suratul Hashr. Suratul Hashr sura ya 59, tutazame aya 19. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Haya, katika sura ya Hashr sura ya 59 aya 19, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takunu, wala msiwe, kalladhina, kama wale ambao, nasullaha, waliomsahau Mwenyezi Mungu, fa ansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu akawafanya wao wazisahau nafsi zao. Ulaika, hao walozisahau nafsi zao, humul fasikun, ndio mafasik, ndio watu waovu. Shekhe anasema hapa ndio wavunjao sharia. Mwenyezi Mungu anasema wala takunu kalladhina nasullaha, msiwe kama wale waliomsahau Allah. Sisi tunaweza kumsahau muumba wetu? Naam, inatokea tunamsahau Allah. Sasa tukimsahau Mwenyezi Mungu nini kitakachotokea? Anasema faansahum anfusahum, tukimsahau Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatufanya sisi tuzisahau nafsi zetu. Jamaa, tunazingatia hicho Kiswahili eh? Tukimsahau Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatufanya sisi tuzisahau nafsi zetu. Hajasema mkimsahau Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawasahau. Mkimsahau Mwenyezi Mungu mtazisahau nafsi zenu, na mkishazisahau nafsi zenu mtakuwa ni mafasik, watu waovu. Mwenyezi Mungu aliyetuumba yeye hatusahau, lakini sisi humsahau yeye. Yani kama vile watoto, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kama vile watoto wenye tabia za kuwasahau wazazi wao, lakini mzazi siku zote hamsahau mtoto wake. Na Mwenyezi Mungu hapa anatuwekea wazi, msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu. Likitokea hilo mtazisahau nafsi zenu. Imagine wewe umeisahau nafsi yako. Ukisahau nafsi yako utakuwa ndo umeshajisahau wewe. Utapiga mswaki, utaoga, hautatawadha, hautabadilisha nguo, hautafua, hutajitazama katika chakula wala mahala unapolala, utakuwa maisha yako mabaya kabisa. Hiyo ndo habari ya kumsahau Mwenyezi Mungu. Sasa mwenyewe anasema msiwe kama hao waliomsahau. Mkimsahau Mwenyezi Mungu matokeo yake ndo hii, mtazisahau nafsi zenu. Mkizisahau nafsi zenu mtakuwa ni katika ghafilin. Likitokea hilo mmeshafeli.
Kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hili kuna mazingatio hayo ya kwamba tukiwa tumefikia mahala hapo basi ndo tumeharibikiwa. Na anaongeza Mwenyezi Mungu katika aya za sura ya 4 ambayo nataka niunganishe na maudhui haya ambayo ni sura Al-Infitar. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea wazi juu ya swala linalohusiana na sisi kuikumbuka nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama ilivyo kuanzia mwanzo, idha samaa'u fatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Ya ayuha alinsan ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Sasa hii sura Al-Infitar ni sura muhimu ya kuzingatia. Sisi tunataka aya ya 6 na ya 7, lakini kwa sababu ya kupata faida turudi kuanzia mwanzo. Mwenyezi Mungu anasema nini? Idha samaa'u fatarat, mbingu zitakapopasuka. Kumbukeni, mbingu utakuja wakati zitapasuka. Zikipasuka mbingu itakuwa hakuna kinga. Ikiwa hakuna kinga, basi chochote kinachotoka juu kitaweza kutuangamiza huku chini, lakini itafika wakati huo, siku ya Kiyama. Wa idhal kawakibu ntatharat, na nyota zitakapotawanyika. Nyota tukitazama iko mbali tunaiona ndogo, lakini ni kubwa sana. Sasa zitakapotawanyika zitakuwa haziendi katika sistimu yake, zitakuwa zenye kwenda zinavyotaka zenyewe. Patakuwa na matatizo makubwa duniani. Wa idhal biharu fujirat, na bahari zitakapopasuliwa zikakosa maji yake kwenda katika kipimo kilichowekewa. Nini kinachozuia maji yasifike huku tunapoishi sie, yakaishia katika ukingo ule wa pale? Kwa sababu zimewekewa nidhamu. Lakini itafika wakati zitapasuka, zitavuka kiwango kile, ndio hiyo tunaosema tsunami na mengineyo na mengineyo. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anazuia, anasema itafika wakati zitapasuka. Wa idhal quburu bu'thirat, na makaburi yatakapofufuliwa au yatakapogeuzwa juu chini, walozikwa wakawa juu ya ardhi, tukapata kuona miili yao. Itafika wakati huo. Sasa itakapofika, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, nafsi itajua iliyoyatanguliza na iliyoyabakisha nyuma. Sasa baada ya kiapo hichi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya 6, ya ayuhal insan, ewe binadamu, ma gharraka birabbikal karim, nini kikudanganyacho na Mola wako mtukufu? Ma gharraka birabbikal karim, kitu gani kinachokupa ghururi wewe hata ukamsahau Mola wako? Tunamsahau Mola wetu? Naam, tunamsahau Mola wetu. Alladhi khalaqaka, Mola wako ambaye alikuumba, fasawaka, na akakutengeneza vizuri, faadalak, akakulinganisha sawasawa, fi ayi suratin ma shaa rakabak, katika sura yoyote aliyoitaka amekutengeneza. Sasa tunauliza swali, Mwenyezi Mungu anasema ewe binadamu, wewe Muislamu sio Muislamu, ewe binadamu, ma gharraka birabbikal karim, kitu gani kimekufanya umemsahau Mola wako? Kwenye sura tumesoma katika Suratul Hashr, amesema msiwe kama wale waliomsahau Mola wao. Kwa hiyo tumemsahau. Hapa maneno ya kiulezi kabisa. Mbona unamsahau Mola wako? Yeye ndo alokuumba kwanza. Kuumba ni nini? Kuumba Kiarabu khalaqaka, khalaqa. Yeye anaitwa Al-Khaliq, muumbaji. Na sisi mara nyingine pia husema sisi pia tunaumba. Nafikiri nimezungumza wakati fulani hapa. Kuumba lakini Kiarabu sio kuumba Kiswahili na Kiingereza. Kwanza lugha ya Kiingereza dhaifu sana katika masala hayo ya kuumba. Ukitaka kuzungumza habari ya kuumba.
Kiarabu ni lugha yenye nguvu ya ufasaha wa hali ya juu. Kuumba ni kuumba, khalaqaka au khalaqa, al-khaliq huwa Allah. Kiingereza wewe ukitengeneza simu unasema mimi I created this. Ku create ndio kuumba. Na Kiswahili kuumba, bana ngoja mimi hili darasa nitoke kidogo ule mwelekeo wa kikawaida. Jamaa, kuumba maana yake ni nini? Naomba msaada wenu hapo kidogo. Kuumba. Mzee Hussein.
Kama kufinyanga finyanga ni kitu ndio inaitwa kuumba.
Jamaa, kwa nini mmecheka nyie? Kwa nini kufinyanga? Yaani hamjakinai na yale maelezo yaliyotolewa. Ndivyo? Lakini mzee amejaribu, ametoa definition ya kuumba kwamba ni kufinyanga, kufanya namna hiyo. Bwana, alafu tutakuja hapa. Shekhe unaitwa huko bwana. Ndiyo bwana.
Kuumba ni yaani ni kutengeneza kitu pasipo na kitu. To create something out of nothing.
Kwa hiyo umerudia neno lile ku create, Ku create something out of nothing. Haya, mwingine
Kuunda unatumia malighafi.
sawa, asante. Neno lingine jamaa, uko karibu sana. Ndiyo Sheikh pale.
Kupatikanisha kitu ambacho
Sawa, wewe naona mko karibu na Yahya hapo. Sawa, wacha tuende katika darsa hapa kwamba kuumba katika Kiarabu ni kama walivyosema mabwana hawa wawili, ni kuanzisha kitu ambacho hakikuwepo bila ya kutegemea kile kilichokuwepo. Kukiumba kitu kutokana na kutokuwepo, hakikuwepo ukakifanya kiwepo, ile ndio kuumba. Lakini maneno mazuri ya kutuwekea wazi zaidi, kuumba ni kuanzisha kitu kilichokuwa hakipo bila ya kutegemea mali ghafi iliyokuweko. Huko ndo kuumba. Sasa Waingereza wanaposema I have created this and that, manake wametengeneza, hawakuumba. Hata sisi katika Kiswahili tunasema kuumba sio kutengeneza. Yes, katika kuumba kuna kutengeneza, lakini si kila kutengeneza ni kuumba. Kuumba ni kitu tofauti kabisa. Kuunda ndiyo unaunda kitu. Sasa Waingereza wanapounda wao wanasema wameumba, lakini kumbe wameunda. Kuunda ni kutegemea mali asili au mali ghafi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tukitaka kutengeneza kiti, kutengeneza, tunategemea mali ghafi ya Mwenyezi Mungu, miti, lakini hatujaumba miti. Tunaunda kiti kutokana na kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo pamoja jamaa eh? Sasa Mungu katuumba sisi, hakutegemea kitu chochote katika uumbaji wetu. Katuanzisha sisi bila ya kutegemea mali ghafi ya mtu mwingine yoyote, na ndio yeye akawa Al-Khaliq. Na tunatakiwa tufanye adabu sana tunapozungumza kwamba Mwenyezi Mungu ni muumba. Muumba. Na yeye muumbaji anasema, kujibu shutuma au dhana za mushirikina, vipi Mwenyezi Mungu atarudisha uhai baada ya watu kufa? Kama katika sura Yasin, wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Anauliza ubinadamu, anampigia mfano. Alikuja bwana mmoja, wanasema katika tafsiri alikuwa yeye ni Asi bin Wail au mtu mwingine, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bwana yule alikuwa na istihzai ya kupita muda na kiwango. Kachukua mfupa uliokaribia kuoza, yani mfupa umekwisha, akauvunja vunja kwa mkono wake. Unaona, kuvunja kwa mkono au kwa vidole, maana umekwisha. Alafu akapuliza lile vumbi lake, vumbi la ule mfupa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia, wewe unatuambia habari ya kwamba Mungu atafufua? Yani huu mfupa uliofikia daraja hii leo unasagika sagika na upuliza, wewe unataka kuniambia mimi kwamba Mungu wako ana uwezo wa kuhuisha tena?
Mwenyezi Mungu anasema nini? Wadharaba lana mathalan, katupigia sisi mfano, wanasia khalqa, ili hali yeye mwenyewe amesahau kuumbwa kwake. Daraba lana mathalan wanasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayefufua huu mfupa ambao tayari umeshaoza umesagika? Mwenyezi Mungu anasema qul ya Rasulullah, mwambie huyu jahili huyo hajui, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ataufufua yule ambaye aliyeumba mara ya kwanza. Yeye aliyeumba mara ya kwanza ukapatikana ambao haukuweko, yeye ndo atakaorudisha tena. Hiyo ndo science ya Qur'an, kwamba nyie mnazungumza habari ya uumbaji huu ambao utakaotokea, lakini mshasahau mlivyoumbwa nyie, hamkuwa chochote. Na aliyeumba mara ya kwanza anaweza kuumba mara ya pili. Hata wewe leo hii ukapewa kitu ukakitengeneza, wakaja watu wakakiharibu, kama wewe ni mtengenezaji mzuri utawaambia nitakitengeneza tena, si mimi ndo nilokitengeneza mara ya kwanza. Sasa Mwenyezi Mungu ni zaidi ya hivyo. Sasa katika sura Al-Infitar anasema ya ayuhal insan, ewe binadamu, ewe Muislamu, ewe usiokuwa Muislamu, ewe unayeswali, wewe usioswali, ma gharraka birabbikal karim, kwa nini wewe unadanganyika na unaghururika ukamwacha Mola wako mtukufu mkarimu, alladhi khalakaka, aliyekuumba, fa sawaka, akakutengeneza sawa sawa. We sio mjusi ukawa unatembea kama mjusi au walokuwa wanyama wengine, binadamu umekamilika. Faadalaka, akakulinganisha sawa sawa. Baskeli leo ina matairi mawili, sivyo? Lakini ile baskeli ukiweka pale isimame bila ya stand yake itaanguka, sio? Mbona wewe uanguki? Miguu yako si ni miwili pia? Ya baiskeli inaanguka, lakini yako haianguki, eh? Hapa tunaona hizi frame, sijui kamera zote zina miguu zaidi ya miwili. Iwekwe miwili basi itaanguka. Lakini Mwenyezi Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala kakuumba wewe na miguu miwili, lakini unasimama. Faadalak, amekutengeneza sawa sawa. Alafu fi ayi surati ma shaa rakabak, katika sura yoyote aliyoitaka Mwenyezi Mungu amekutengeneza, kakutengeneza wewe katika sura nzuri, na hiyo ni sura ya binadamu. Jamaa, siku hizi kuna mashehe na walimu wa tarbia wanasema ukichokozana na mtu ukamchukia, usiseme mimi nakuchukia wewe, sema mimi nachukia tabia yako, kwa sababu wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe sura yako uliokuwa nayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sichukii sura yako, lakini nachukia matendo yako, nachukia tabia zako. Na hata watoto usimwambie nakuchukia wewe, kwa sababu una create ile hali ya umbali baina yako na yeye. Mwambie mimi sipendi tabia yako, nachukia tabia yako, lakini wewe nakupenda bila masharti. Mtakuwa na uhusiano mzuri baina yako na wao. Ala kulli hal, tunarudi katika mada yetu, ni kwamba sisi tumemsahau Mola wetu, na ndio maana tukafikia hapa katika hali ya kupotea. Sasa ili turudi kule katika hali ya kukumbuka ahadi tuliyoichukua ya kwanza, ili tuwepo katika hali ya kukumbuka wajibu wetu hapa duniani, kitu gani tunatakiwa tukifanye. Sasa mimi hapa nimefanya kitu kimoja. Kwanza nime create scene. Ili neno la ku create Kiingereza kama nilivyosema, lugha yenyewe ndio hiyo, kuumba, kutengeneza. Nimeweka hali ya sisi kukumbuka kwamba tuliwahi kuchukua ahadi, lakini ahadi hiyo tukaisahau. Baada ya kuisahau, Mwenyezi Mungu anatulaumu, mkisahau nyie, mkimsahau yeye mtajisahau nyie, na msimsahau kwa sababu yeye amewafanyieni ukarimu, na ukarimu huu mwingi. Katika Suratul Infitar hakumaliza, lakini Mwenyezi Mungu, tazama tu viumbe vya dhahiri tunavyoviona na vile vilivyofichikana. Kila binadamu, ya ayuhal insan, amesema mwenyewe Mwenyezi Mungu aka alam naj'al lahu ainain, hatukumuumbia binadamu macho mawili. Kwa nini akawa mawili, si matatu, si manne, si sita, si 12? Mawili. Na kuna wadudu wengine wana macho zaidi ya sie, lakini Mwenyezi Mungu katupa macho mawili, ainain. Walisanan, lakini mdomo mmoja. Walisanan, ulimi mmoja. Lisan ni ulimi. Walisanan wa shafataini, na ndimi mbili.
Jamaa wa Mombasa wanasema mdomo si ndimi, midomo ni hii lips ndio midomo. Sasa ulimi ni ulimi. Mwenyezi Mungu katuumbia ulimi mmoja na hiyo midomo miwili ya juu na chini manake, na masikio mawili, tusikie sana, tuseme kidogo. Ulimi mmoja ni kwa maana yake nini? Tu control kuzungumza. Masikio mawili tusikie sana, na hata tukiwa tunazungumza na watu tuwe na fursa sisi ya kusikiliza. Ehe bwana, mimi niko hapa kusikiliza, lakini sio nimekuja hapa kusema. Lakini maisha yetu ni tofauti. Hata mtu akikupigia simu wewe unaanza kumueleza yako kwanza. Eh bwana, mimi ndo nilokupigia simu, basi si unisikilize kwanza. Imagine tungelikuwa na ulimi au milimi, sijui wingi wake ni nini, miwili mitatu, ingelikuwaje? Huu mmoja kucontrol ni tabu. Sasa na Mwenyezi Mungu katuumbia masikio hayo tunasikia, miguu tunatembelea, mikono tunashikia, vichwa tulivyokuwa navyo na kila kitu cha dhahir. Lakini ndani yetu, ndani ya miili yetu kuna sayansi ya ajabu. Chukua tu damu. Damu leo wanatuambia ina cells mbili. Kiswahili wanasemaje bwana? Ya haya. Seli eh? Haya. White cells na blood cells. Seli nyeupe na seli nyekundu. Hizo zenyewe sisi hatukuzitengeneza. Mwenyezi Mungu mwenyewe kajua hawa wanahitajia hizi cells mbili. Na mara nyingine zinapigana zenyewe kwa wenyewe bila sisi hata kujua kama kuna vita vinatokea ndani ya miili yetu. Katuumbia maini, kiumbe cha ajabu chenye kusafisha damu na kutufanya sisi tukapata kuishi sawa sawa. Mapafu tukavuta hewa, kuingiza na kutoa. Leo tunaingiza shisha na kutoa eh? Na masigara na nini. Mwenyezi Mungu katupa ile itujalie iwe pumzi zetu ni za rahisi. Si hivyo tu, utumbo ndani ya tumbo letu tunaambiwa ukiwa utakunjuliwa ni sawasawa na stadium ya kuchezea mpira kutoka kwenye goli moja hadi lingine, urefu wake. Ala, vitu hivi vinakaa ndani ya mwili wetu. Naam. Halafu tumepewa figo, kazi zake kusafisha. Tunazo ngapi vile? Mbili. Zamani watu walikuwa wakisema hii moja haina faida. Leo tunaona faida yake namna gani, mpaka imefikia kuna watu kazi yao ni kuiba watoto, kuiba watu, kwenda kupasua, kutoa figo, biashara kubwa. Mwenyezi Mungu sisi tulimuuliza, hebu swali ndio hilo. Alipokuwa akituumba tulimwambia ya Allah, tupatie mbili hizi hapa, tupatie moja hapa hivi. Mwenyewe anasema ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, kipi kinachokufanya wewe msahau Mola wako mkarimu, alladhi khalaqaka, aliyekuumba. Hiyo kuumba tu inatosha kufahamu nini anachokisema. Sasa baada ya kujua hayo, mzee Molo, tumesema simu zizimwe bwana. Swalla la Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa tumesema kwamba Mwenyezi Mungu ni karimu aliyetuumba, mbona tumemsahau? Ndio hapo tukasema ule ulimwengu tuliokuwa kabla tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukafikia hapa hatumjui. Tunatakiwa hatua ya kwanza, suluhisho la haya yote yanayotokea katika matatizo yetu duniani ni tumkumbuke yeye. Lakini tutamkumbuka vipi? Hatua ya kwanza ni kuzinduka. Hatua ya kwanza kabisa tuzinduke, tujijue kwamba sisi ni binadamu. Sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tulichukua ahadi. Sisi tulikuwa ni watu ambao tumemwahidi Mwenyezi Mungu hatutamwabudu sheitani, lakini yuko anatusumbua. Kwa hiyo tuzinduke. Ukizinduka ukajijua wewe ni binadamu, utajiuliza nimetoka wapi? Niko wapi? Na kwenda wapi? Hapa nilipo natakiwa nifanye nini? Wajibu wangu mimi ni nini? Mimi binafsi wajibu wangu ni nini? Kabla ya kuwauliza watu wengine wanifanyie nini, mimi wajibu wangu ni nini? Ikishakuwa tutakuwa na mwelekeo huo, basi tutakuwa ni wenye kufaulu. Kila mmoja wetu kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika hadithi, kullukum ra'in, kila mmoja wenu nyie ni mchungaji au ni mchunga. Wa kullukum mas'ulun, na kila mmoja ni mas'ul, ni responsible.
an raiyati, katika wale anaowachunga. Lakini kullukum ra'in au kullukum mas'ul. Ra'i na mas'ul ndio swala muhimu. Kila mmoja ana responsibility zake miongoni mwetu. Usiutwike mzigo wako kumpatia mwingine. Wewe ujiulize wajibu wangu ni nini, lakini utalijua hilo baada ya wewe kuzinduka kwamba mimi ni binadamu na nina kitu cha kufanya hapa duniani, na hicho cha kufanya ni kipi? Nikijue, nianze kuishi kama binadamu wa sawa sawa. Hili ni kwa binadamu yoyote. Ama nyie wafuasi wa Ahlul Bait salamullahi alaihim ajma'in, basi nyie ndo mko kwenye matatizo makubwa, kwa sababu kila mmoja wenu nyie ana imamu wa zama zake anayemjua, na yeye ni Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Je, wewe kama ni mfuasi wa Ahlul Bait, mfuasi wa imamu wa zama hizi, utaghafilika? Sasa ukishaghafilika wewe, wajibu wako ukakosa kuujua, unamsubiri nani? Utakuwa hujui. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujua unayo masulia, na huyu imamu ana majina mawili, titles mbili. Anaitwa al-Imamu al-Muntadhir au al-Imamu al-Muntadhar. Tumesikia majina hayo, eh? Al-Muntadhar anayesubiriwa, Al-Muntadhir anayesubiri. Al-Muntadhar ndio sisi tunaichukua hiyo nyepesi, tunamsubiri aje. Ya, tunamsubiri akija yeye atafanya mambo barabara, kila kitu kitakuwa sawa. Tumesahau kwamba na yeye ni Al-Muntadhir, anatusubiri sisi. Tukishakuwa tayari atakuja, tukishakuwa tumeweka mambo yetu sawa sawa atakuja. Na ndo ile kuwa masulia yetu ni kila mmoja wetu anatakiwa ayafanyie kazi. Sasa ikiwa atatokea leo ghafla ghafla, na atakuja ghafla, tumeambiwa kuna signs, kuna alama zitakazotokea kabla hajaja. Lakini akija ghafla ghafla, haya bwana Haruna, twende zetu. Wapi? Twende bwana. Sasa twende, hakuna tena ngoja sijaweka sawa sawa, hiki akijakaa, twende twende. Sisi tunatakiwa tukae hivyo. Na akija saa yoyote akatuuliza, bwana, mbona mko katika hali hii mlokuweko, tuwe na majibu, kwa sababu yeye ni muntadhir, anatusubiri sisi pia tuwe sawa sawa. Irani palitokea zamani, siku za mwisho, siku za nyuma kabla ya mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu, kikundi katika watu, nukta ya kumalizia, hawa walikuwa na fikra za ajabu ajabu kweli kweli. Fikra yao ilikuwa ni kwamba imamu, Mtume kasema hadithi yake, patakapodhihiri na patakapokithiri yatajaa maovu na uonevu, ndipo imamu atakapodhihiri. Si ndivyo tunavyofahamu hivyo, eh? Liyamla al-ardha qistan wa adlan ba'da ma muliyat dhulman wa jawra, atakuja baada ya kuwa dhulma, uonevu, vita, njaa zitakapokithiri, yeye atakuja kujaza uadilifu. Sasa unajua walikuwa wanafanyaje hawa jamaa? Wanaitwa al-ibahiyya. Al-ibahiyya, al-ibahiyya, ibah, ibah kama mubah ni kuruhusu vitu, sio? Sasa wakajiita ibahiyya, maanake nini? Wacha sisi turuhusu kila aina ya maasia. Madhehebu yao hiyo, hakuna haramu bana, we fanya chochote utakachokifanya, na tena tufanye kwa wingi sana, kwa sababu ikikithiri imamu atadhihiri. Ndio falsafa yao hiyo. Tazama upotevu, amru bil ma'ruf nahy anil munkar, hakuna kwao, wamepotea hawa. Alhamdulillah, sasa hivi hawako, lakini palikuwepo kikundi cha watu wa aina hiyo. Sisi hatuko hivyo. Sisi tunasema tuna masuhulia, kila mmoja wetu lazima atekeleze mambo yake yanavyotakiwa, ili tusimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulochukua ahadi kwake, na kwamba sisi tutamwabudu na kumtumikia, hatumwabudu sheitani, na kwamba sisi tunajua tuna wajibu wetu katika hii dunia. Hayo ndio nilokuwa nimekusudia kuyasema katika darsa hii ya leo. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia kutokana na haya yakatufaa, tukawa ni wenye kuzinduka na kujiuliza masuhulia yetu ni nini, ili tupate kuishi kama watu wenye masuhulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukabalie haya bibarakati Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Subscribe, like na comment.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟